Sawa, hapa tunakutana na wanandoa wawili bwana wakiwa kwenye mzozo mkali sana hapa, lakini pointi kubwa ya wanandoa hapa ni kwamba huyu mshikaji hataki kupiga show kwa mkewe, yani hataki kabisa kushiriki tendo la ndoa na mke wake. Sasa mke wake akawa analalamika kwamba kwani tatizo liko wapi? Mbona kila siku umekuwa ukiniepuka? Mwanamume akaanza kumwachia mwanamke, akamwambia sikiliza, wewe unakuwa ni mtu ambaye ni yani selfish sana yani. Mimi nakwambia na wagonjwa wengi sana huko hospitali yani wananisubiri, alafu nataka mimi nilale hapa tuendelee kufanya mapenzi mpaka saa hizi. Wewe unataka nini hasa? Mwanamke akamwambia lakini mimi sijamaanisha ulale.
Mwamba
Bwana ni daktari na alikuwa anaendelea kumsisitiza mke wake kwamba yeye hawezi kufanya hicho kitendo mara kwa mara kwa sababu yuko busy sana na wagonjwa huko hospitali. Kwa hiyo kinachotakiwa ni yeye kuwa mvumilivu kama binadamu. Mwanamke akamwambia lakini mimi ni binadamu, nitavumilia mpaka lini? Na hiki ninachokuambia ni haki yangu kukuambia kama mume wangu, kwa sababu pekee ndio unaweza kunifanyia hivyo vitu. Akamwambia sikia, wewe acha kuwa mbinafsi bwana, mimi nimeshakwambia niko busy sana na niache nikaendelee na majukumu, kwa sababu wagonjwa wananisubiri kwa hospitali. Mama bwana, huyu ni daktari bwana wa binadamu, kwa hiyo yuko hospitali anajifanya yuko busy sana, kumbe inaonekana kuna mambo mengi sana anafanya nyuma ya pazia.
Oya.
Bwana mshikaji akaendelea kumpiga biti mkewe bwana, akamwambia sikia, mimi ni daktari ambaye nategemewa pale hospitalini niokoe maisha ya watu bwana. Sasa wewe ukiendelea kunisumbua naona kama unanipotezea muda. Sasa hapa kilichobaki wewe niache mimi niendelee na mishe zangu bwana.
Basi bwana, hapo tunaonyeshwa
Hospitali ambayo yule mshikaji ndo anapofanyia kazi bwana, yule daktari ambaye alikuwa na mzozo na mke wake pale anafanyia kazi hapa bwana. Ni hospitali fulani ambayo imejaa vituko sana, yani madaktari na manesi yani wamevurugwa balaa sana, yani madaktari wanashare mapenzi na wagonjwa wao, lakini na manesi pia wanafanya mapenzi na wagonjwa wao, yani vurugu vurugu hapo hospitalini bwana. Hapa tunaonyesha ni simu moja ambaye anaenda kumwatendi mgonjwa ambaye yupo katika wodi fulani ambayo yeye ndo alikuwa anamsimamia yule mgonjwa.
basi.
Bwana huyu mgonjwa baada ya kumuona yule nesi anaingia pale pale kwenye wodi ambayo amelazwa pale, akastuka akamwambia vipi, mbona nakuona umechelewa sana leo kufika hapa? Inaonekana mgonjwa anaelewa kinachoendelea yeye na nesi bwana. Nesi akamwambia sikia, mimi nilikuwa nasubiri bwana Matron atoke kwanza ndo nije. Akamwambia okay sawa, karibu. Basi bwana hao akaanza kuendelea kufanya ushenzi wao pale pale wodini bwana. Kumbe huyu mshikaji kwa sababu yeye mwanaume, unajua wanaume walivyo, huyu ni mgonjwa lakini alifurahia ile hali kwa sababu anaona kama ni fursa kwake iliyojitokeza. Huku anaumwa lakini huku mambo mengine yanaendelea bwana. Nesi akawa anamchangamkia pale na kuendelea na ujinga ambao alikuwa anaufanya hapo. Okay, sawa. Ghafla bwana yule matron alifika pale reception bwana, akamkuta nesi yuko peke yake. Akamuuliza wewe vipi, mwenzako yuko wapi? Yule akamjibu akamwambia bwana ametoka tu kidogo, amepata show, ameenda short call kidogo. Yaani maana mimi nilivyotoka tu hapa ndo akaondoka. Akasema hapana, yupo tu around. Akamwambia okay sawa, haina shida. Basi nisaidie faili la ward namba 2. Yule akasha ward namba 2, nipe faili la ward namba 2. Ward namba 2 ni ile ambayo yule mshikaji yupo na yule nesi wanafanya mambo yao kule. Kwa hiyo madam alikuwa anataka akamuone yule mgonjwa kule, vipi hali yake inaendeleaje? Kumbe mgonjwa mwenyewe bwana yupo anaendelea kufanya mambo ya kishenzi na yule nesi kule bwana. Oh ya, yule nesi ambaye alikuwa pale reception bwana akapagawa kichizi, yani akaona sasa hapa ishakuwa sota. Ile matron anaelekea kule kwenye ile ward, alafu ile rafiki yangu yupo kule, sijui nini kinaendelea huko. Ngoja hapa nimjulishe kabla ile matron hajafika kule. Akawa anatafuta simu bwana, amepagawa pale anamtafuta kwenye simu ampigie rafiki yake, lakini rafiki yake akapokea, akasema da, sasa hapa rafiki yangu kashakamatwa tena, na kishakamatwa itakuwa bonge la soko kwa matron bwana. Sasa akawa anahangaika pale kumpigia simu rafiki yake badala ya muokoe kwenye ile soko.
Okay.
Sawa bwana, yule nesi alifanikiwa kumpa taarifa rafiki yake bwana kabla matron hajafika pale. Sasa matron anafika pale bwana, anamkuta anazugazuga kufanya usafi pale. Akamuuliza wewe vipi, mbona unafanya jukumu ambalo sio lako? Yule akamwambia bwana, anayefanya usafi bwana leo hakuwepo hapa, kwa hiyo palikuwa pachafu, nilikuwa nisafishe. Akaambiwa hapana, haikutakiwa lakini kufanyika hivyo. Haiwezi kufanya usafi kwenye wodi ambayo mgeni nani mgonjwa amepumzika, ilibidi uache kwanza mpaka baadaye. Sasa unafanya usafi wakati mgonjwa unamwona amepumzika. Akamwambia basi madam nisamehe. Akamwambia okay sawa, nipatie faili la huyu mgonjwa hapa ili nipelekee dokta, maana dokta anatakiwa amuone mgonjwa amwatendi. Okay sawa, haina shida. Yule akaondoka zake, akajua da, hapa issue imekaa sawa. Wakati anaondoka pale bwana yule matron da, mgonjwa akanalalamika, yani kakasirika kidogo mshikaji kwa da, yani ukanivunjishia ndege wangu hivi hivi, hatujakamilisha jambo letu, lakini yeye katokea hapa na kavunja kila kitu yani. Basi bwana, hapa tunamwona mwamba ndo anafika pale kazini kwake bwana, yani pale hospitali bwana. Anafika pale anakutana na mama mjamzito bwana, amelala kwenye kitanda pale anangoja amwatendi. Akaona kabla ya kumwatendi hapa kwanza nijipigie show zangu afu ndo mambo mengine yaendelee bwana. Kumbe daktari ni mshenzi sana bwana. Yani anakataa kufanya mapenzi na mkewe kule nyumbani kwa sababu akisharudi nyumbani anakuwa ameshachoka tayari, ameshafanya ujinga ujinga wake huko kazini na wagonjwa, lakini akifika nyumbani anakuwa hahitaji tena hilo jambo kwa sababu kashamaliza tayari huku bwana. Huu ndio ujinga ambao anaofanya katika hospitali. Yani hospitali imejaa mambo ya kipumbavu kwa sababu manesi wanachafu, wanafanya mapenzi na wagonjwa, lakini na dokta pia, madokta nao ni hivyo hivyo, nao wanafanya mapenzi na wagonjwa. Kwa hiyo hicho ndio kinachoendelea hapo bwana. Bwana mwamba kila siku anakwaro na mke wake kule nyumbani. Okay, sawa. Yule nesi bwana, baada ya kunusurika kukamatwa na matron kule, baada ya kupigiwa simu na rafiki yake bwana, hapa anamshukuru rafiki yake, anamwambia bwana, nashukuru sana kwa kile ulichokifanya bwana, maana usingenipigia simu ingekuwa bonge la soo bwana. Akamwambia usijali, sisi lazima tuokoane kwa sababu issue yetu si ni moja. Akamwambia okay sawa, niambie rafiki yangu, vipi umeonaje huko? Akamwambia yule mtoto wa kiume amebeba mashine. Hawa watoto wa kike bwana wanasifiana ujinga bwana, anamsifu mshikaji kwamba amebeba mashine bwana, lakini yule mtoto wa kike hajafanikiwa kufanya chochote na yule mgonjwa kwa sababu yule matron alitokea bwana. Hiyo akaendelea kusifiana tu ujinga hapa kwamba yule mshikaji yuko vizuri sana, na yule akamwambia na mimi natamani ningemuona. Basi bwana, yule mke wa dokta bwana aliamua sasa kutafuta ushauri kwa rafiki yake bwana. Akamwambia bwana, nasikiza rafiki yangu, mimi nina shida kwenye ndoa yangu bwana, na toka miezi miwili iliyopita bwana, mume wangu amepata kazi hospitalini, naona hali ya humu ndani imebadilika kabisa. Yule rafiki yake akamuuliza kwani kuna shida gani? Akamwambia bwana, sikia, yani shemeji yako hataki kabisa kunigusa, yani hataki kabisa kufanya mapenzi na mimi, lakini nafika muda mimi namhitaji sasa. Sasa mimi nitafanyaje? Rafiki yake akamwambia sikia, umejaribu kuongea na mama mkwe wako labda kumweleza hili jambo? Akamwambia hapana, hili sio jambo la kuweza kuongea tu moja kwa moja, hili lazima uangalie na mtu wa kuongea naye rafiki yangu, lakini kwa mama mkwe sioni kwamba hilo ni wazo sawa. Rafiki yake akamwambia basi ungejaribu kupata hata pasta wa kuongea naye umuelekeze. Akamwambia hapana, hili mimi nimekueleza kama rafiki yangu, wewe unanishauri vipi kwenye hili? Rafiki yake akamwambia sikia, usipoongea na hawa watu waliokutajia, pasta au mama yake Huyu mtu anaweza kukubadilisha kama mtu mwingine kabisa yani. Akamwambia hapana, mimi sioni kama hilo ni chaguo sahihi la kwenda kusema kwa watu kwanza. Ibidi kwanza nivumilie nione hali itaendaje. Akamwambia okay sawa, hii labda ni phase tu unapitia, labda ni wakati tu unapitia, lakini utakaa sawa tu, wala hamna shida na yeye atakuwa sawa. Labda kuna mambo tu yanamchanganya hajakaa sawa. Hiyo akamwambia sawa, kwa niendelee kuvumilia nione nini kitaendelea baada ya hapo, lakini ikizidi inabidi nitafute namna ya kufanya, kwa sababu na mimi ni binadamu na nahitaji pia kufanya kitu kama hicho ili maisha yangu yaendelee vizuri.
Okay, sawa. Hapa tunamuona yule mama mjamzito bwana ndo anastuka kutoka usingizini bwana, anastuka. Bwana anajisikia uchovu sana. Akamuuliza daktari, vipi nini kimetokea? Mbona ghafla nimelala tu hapo usingizi? Akamwambia wewe hujalala usingizi, ila kuna dawa ambayo nilikufanyia hapo, kuna tiba nimekupa kwa ajili ya kujipumzisha, pumzisha akili yako, lakini umpumzishe pia mtoto, na hii ni nzuri kwa afya yako na kwa ajili ya mtoto pia. Mama akamwambia okay sawa basi, mimi nataka niondoke sasa hivi, lazima mume wangu atakuwa anahofia sana kuhusu mimi kwa sababu nimechelewa kurudi nyumbani. Akamwambia okay, hamna shida, wewe uko vizuri hapo, kikubwa tu usisahau kunywa maji, usisahau kula chakula ukashiba vizuri, kwa sababu unahitaji sana hivyo vitu kwa sasa kujenga ukuaji wa mtoto. Akamwambia okay sawa, usisahau tarehe inayofuata kuja kliniki tena. Sawa sawa. Basi mtoto wa kike akaondoka zake, hajui kilichokuwa kinaendelea hapo. Kumbe bwana ni daktari alishafanya ujinga wake tayari, kampiga dawa usingizi, kafanya mambo yake, kamaliza, ndo kamruhusu aondoke zake.
Okay sawa bwana. Yule mke wa daktari bwana hajachoka kumuelezea mumewe bwana hisia zake bwana. Usiku siku hiyo akakurupuka akamwambia bwana, mimi naomba nifanye hata mara moja tu bwana, mimi ni hamna wewe mume wangu bwana, mbona unanifanyia hivyo? Akamwambia sikia, hivi mbona ni mtu fulani ambaye ni nani sana, ni sio hauna binadamu. Mimi nimekuambia nimechoka kutwa nzima na nilikuwa hospitalini na kazi nilikuwa busy, alafu sasa hivi hapa nawaza baadhi ya solutions za wagonjwa, kesho naenda kufanya nini, lakini unanisumbua sumbua tu, kwa nini unanifanyia hivyo? Akamwambia hapana, mimi sikufanyii kwa sababu sina mtu mwingine ambaye anaweza kanisaidia hili jambo zaidi yako wewe, na mimi siko vizuri leo na nakuhitaji sana. Akamwambia sikiliza, hebu achana na mimi tena, ushanizingua tayari. Mimi hapa nanyanyuka naondoka zangu bwana, niondoke zangu nitoke hapa, maana huelewi kila ninachokuambia. Nimeshakwambia mimi nimechoka, nimeshinda kazini, lakini huelewi. Mimi nimekwambia nimechoka na siko tayari kufanya, sina mudi hiyo saa hizi. Akamwambia sawa, lakini si hiki kinachonifanyia mimi sio kitu kizuri kabisa. Mimi kama binadamu na yani wewe ndio unatakiwa unihudumie mimi kwa hilo jambo, lakini wewe unaonekana kama hutaki kabisa hilo jambo, sijajua una tatizo gani. Basi yule madam bwana akawa analalamika na kumuomba Mungu amsaidie sana bwana. Hii ndoa yake anaona kabisa kwamba haina maana tena kwake, kwa sababu kila anachojaribu kukifanya ili kiende sawa, lakini mume wake yeye yani ana bring down kabisa na hataki kuonyesha ushirikiano kabisa kwenye hilo jambo. Basi bwana yule mwamba ambaye yuko kule hospitali bwana, mke wake leo kaja kumuona bwana, anamwambia bwana, vipi, mimi nimekumisi bwana, fanya turudi nyumbani bwana, Mwenyezi Mungu akufanyie pesa urudi nyumbani bwana. Yule mgonjwa akamwambia bwana, mimi bado bwana sisikii vizuri, hali yangu bado haiko sawa. Ukitaka nirudi nyumbani sasa hivi na maana utaniua, kwa sababu mpaka manesi na madokta waseme hali yangu ikoje ndio mimi naweza nikaruhusiwa hapa. Mke wake akamwambia sawa, haina shida, mimi nakuombea tu nani uwe salama urudi nyumbani, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi pia nimekumisi sana. Akamwambia basi haina shida. Basi bwana, yule mwanamke alipotoka pale, mwanamke akaenda kuonana na Matron, akamwambia Matron, vipi mgonjwa wangu anaendeleaje? Mbona bado hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku? Madam Matron akamwambia bwana, mimi nitapitia tena faili yake kwa mara ya pili tena tuangalie nini shida, kama kuna kubadilisha dawa tubadilishe dawa. Akamwambia basi jaribu kufanya hivyo, maana nimemisi sana mume wangu arudi nyumbani. Matron akamwambia wala hamna shida, usijali, mimi nitajitahidi, tutaangalia faili yake kwa mara ya pili, nitaongea na dokta ili amwangalie nini kinaendelea zaidi, kama atakuwa na nafuu basi atarudi nyumbani, usijali. Wewe kikubwa ni kumwombea tu mume wako abaki salama. Basi mimi acha niondoke, Matron langu ilikuwa hilo tu, naomba unisaidie kumwangalia mgonjwa wangu kwa ukaribu zaidi. Matron akamwambia wewe usijali, hapa tuko makini na tunaangalia wagonjwa vizuri sana, wala usijali. Basi bwana madam akaaga akaondoka zake.
Okay, sawa. Katika moja na mbili bwana tunamwona yule dokta bwana akiwa na wale manesi wake pale ofisini kwake bwana, wakiendelea kufanya ushenzi wao bwana. Kumbe hao watu bwana hata wenyewe kwa wenyewe pale pia hospitali pale bwana wanadate bwana. Yani hospitali imekuwa na mambo ya ajabu kweli kweli yani bwana. Basi bwana wakiwa wanaendelea na ushenzi wao pale bwana, yule matron akawa ametoka bwana anaenda kutafuta faili ya yule mgonjwa yule ambaye yuko ward namba 2 kule, mgonjwa ambaye ana mahusiano pia na nesi mmoja wapo hapa mwanangu. Anafika pale mapokezi anakuta hamna watu bwana. Akanalalamika, wameenda wapi sasa ghafla? Wanaondoka hapa na hata hawaniambii chochote, wanaondoka tu. Unajua bwana hawa nao hawako serious kabisa na kazi. Sasa ikitokea dharura inakuwa yule madam akawa anajiongelesha mwenyewe pale. Akachukua faili akaondoka zake bwana. Wale wanaendelea kufanya mambo yao kule, hajui kama faili kulishaondoka tayari na madam kalichukua yule mgonjwa bwana. Basi bwana amemaliza ujinga wao na yule dokta pale anaanza kumsifu dokta bwana. Dokta yeye noma sana, yani umetupelekea moto mpaka wenyewe tumefurahi yani. Dokta akamwambia msijali, mimi nipo hapa kwa ajili yenu wala msio na wasiwasi bwana. Huyu dokta kumbe ni mshenzi sana bwana. Kile anachokifanya hapa, akifika nyumbani kwake yani anakuwa amechoka sana, yani hana hata haja ya kuwa na mke wake, yani mke wake analalamika kila siku, yani ndoa yake haina kabisa raha kwake kwa sababu tu ya ujinga ambao anaendelea kufanya huku hospitali bwana. Huyu dokta ni mchafu, ni mshenzi sana, ni hichi anachokifanya si sawa kabisa kwa yule mwanamke, kwa sababu mwanamke katulia nyumbani, anajua mume wangu labda anachotuna kazi, labda ni mambo ya kawaida, kumbe yeye jamaa ni mchafu tu, kwa anafanya mambo ya ajabu ajabu sana na wenzake hapo hospitalini bwana. Basi bwana, baada bwana aliendelea kumlalamikia yule rafiki yake kwamba bwana, hali bado ni ngumu sana kwenye ndoa yangu bwana, maana bado sipati sex kutoka kwa mume wangu najua. Basi yule rafiki yake akamwambia bwana, sikiliza, leo mimi nina plani leo naomba nikushauri jambo. Yule akamwambia subiri kwanza, kabla hujanishauri jambo naomba lisiwe jambo la kunishauri kuhusu kumchiti mume wangu. Akamwambia hapana, hapa tuongelee kuchiti, ila kuna jambo nataka nikushauri ambalo linaweza kukusaidia. Jambo gani hilo? Naomba uniambie rafiki yangu, pengine ambalo linaweza nikasaidia. Akamwambia bwana, sikia, wewe tafuta sex toy. Yaani sex toy ule mdoli wa kufanya mapenzi ambao anatumia wanawake ule, utafute ule. Ili ukishautafuta ule, ina maana yeye jamaa ataona wivu.
Akishaona wivu na kile unachokifanya lazima tu atarudia tena kwako, atarudi kwako tena atafanya hilo jambo. Akamwambia yule kweli anaweza kanielewa. Akamwambia wewe fanya hivyo, tafuta sex toy alafu kuwa nayo, alafu fanya hivyo uone. Yule jamaa atasikia wivu, alafu ataacha mambo yote anayofanya, itabidi sasa aanze kufanya tendo la ndoa na wewe baada ya kuona, kwa sababu najua wanaume wana wivu. Sawa. Sawa basi rafiki yangu nitajaribu kufanya hivyo. Basi jamaa dada bana akamshauri rafiki yake namna hiyo.
Okay, sawa. Madam baada ya kupata ile faili bwana, yule mgonjwa ward namba 2, yule mgonjwa ambaye ana date na yule nesi bwana, akagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa bwana. Ikabidi afuate wale manesi kuwauliza. Unafika pale na akuta amesharudi kutoka kule kwa dokta bwana. Anamwambia nyie vipi bwana? Mbona mnaacha tu ofisi yenyewe hapa mnaondoka zenu, mlienda wapi? Yule akamwambia bwana tulienda kula. Akamwambia sasa ni muda lunch mpaka mnaenda kula. Ah madam tusamee, tulikuwa tumejua kidogo na njaa. Akamwambia okay, sawa, kama mlijua na njaa sawa. Lakini msirudie tena, hiyo sio tabia nzuri. Kuondoka wote mnaacha ofisi na kati mko wawili. Sawa. Sawa madam, tusamee kwa hilo. Sawa. Nauliza kuhusiana na mgonjwa wa ward namba 2. Vipi yule mgonjwa? Mbona itakiwa aondoke hapa muda mrefu sana, lakini sasa ni wiki mbili yupo tu hapa, kakaa tu hapa na hali yake inaonekana amerecover, yuko vizuri. Wakasema sisi mbona hatujui chochote madam kuhusu hilo. Sisi kazi yetu ni kumwattend tu, hatujui kama yuko vizuri au vipi. Hapana, hapa lazima kuna kitu kinaendelea kwa sababu huyu mgonjwa anaonekana yuko safi na ni wiki mbili yupo tu hapa hospitalini amekaa tu, haieleweki kwamba anaendelea na nini hapa. Ngoja nichukue ile faili nimpelekee daktari akamwekeza mind tuelewe kwamba nini kinaendelea. Inatakiwa awepo hapa au ibidi aondoke hapa, alafu tutajua nini cha kufanya. Sawa? Akamwambia sawa.
Basi bwana madam alichukua ile faili bwana, akaenda mpaka kwa daktari bwana. Alipofika kwa daktari akamwambia bwana daktari, nimekuja hapa na jambo nataka tu discuss na daktari. Akamwambia okay, nakusikiliza. Ulikuwa unasemaje matron? Akamwambia okay, kuna hili faili la mgonjwa wa ward namba 2 bwana, mimi naona kama huyu mgonjwa tayari ni discharge, yani ulishamruhusu tayari aondoke nyumbani kwa sababu afya yake ilikuwa nzuri kabisa, anaendelea vizuri, alirecover. Daktari akamwambia ndio, nishafanya hivyo tayari wiki mbili zilizopita, kwa sababu nakumbuka kabisa huyu alikuwa vizuri kabisa kiafya na vipimo vyote nimecheki, yuko vizuri, anaendelea vizuri, haikutakiwa abaki hapa. Akamwambia basi cha ajabu bado yuko wodini mpaka sasa hivi. Ninavyosema. Daktari akastuka, yuko wodini anafanya nini? Akamwambia anasema anaumwa bado. Daktari akamwambia hapana, hebu tuende kule tukamuone. Basi bwana wakatoka pale matron na daktari wakaenda mpaka kwa yule mgonjwa. Kufika kwa mgonjwa akamwambia wewe vipi? Mbona vipimo vinaonyesha kwamba uko salama kabisa na umerecover toka wiki mbili zilizopita, lakini bado uko hapa. Jamaa akanalalamika pale, mimi bado najisikia vibaya bwana, mimi bado naumwa, mimi naumwa sana, yani siko vizuri bado. Daktari akamwambia sasa unaumwa nini? Na wakati mimi nishapima kila kitu uko safi kabisa na unaendelea vizuri. Shida ni nini hasa unasema unaumwa? Daktari wewe hujui tu, mimi mwili wangu ndo najisikia, sio wewe bwana. Kumbe inavyoonekana bwana mshikaji kashanogewa na ule mchezo wa manesi unaendelea pale bwana. Lile penzi la manesi lishanomgea jamaa. Jamaa hataki kuondoka nyumbani bwana. Kumbe anaongopa kwa anaumwa, kumbe haumwi wala nini, na alisharuhusiwa tayari kipindi kirefu sana yani. Lakini kaganda hospitali hapo kwa sababu anapata penzi kutoka kwa wale manesi. Jamaa hata kutoka kwake kurudi nyumbani kwake hataki, anataka kae hata hospitali. Sasa mchezo matron ameshaustukia tayari na akamfikishia daktari, na daktari kaja hapa akaconfirm kwamba tayari alishamfanyia tayari matibabu daktari huyo mgonjwa na anaendelea vizuri kabisa na yuko tayari kuruhusiwa kuondoka nyumbani.
Okay, sawa. Baada ya matron kupata taarifa bwana kutoka kwa daktari kwamba huyu mgonjwa alitakiwa aruhusiwe toka wiki mbili zilizopita huko, basi alipotoka pale nje bwana akaamua kumpigia simu mke wake na yule jamaa pale ambaye amegoma kuondoka na kudanganya kwamba anaumwa bwana. Akampigia yule madam bwana, akamwambia bwana sikia, mume wako bwana hapa yupo tu hapa katulia tu hospitali pa, akashapona na akasharuhusiwa tayari, lakini kuondoka kagoma, anajifanya anaumwa kwa sababu ya hawa manesi ambao wapo hapa. Ni kwamba anashare nao mapenzi hawa jamaa hawa. Hawa manesi hawa yuko nao na mume wako anafanya nao mapenzi, ndio maana hataki kuondoka kabisa hapo hospitalini. Kwa hiyo njoo mchukue mume wako bwana, huyu kasharuhusiwa tayari na kashapona, yuko vizuri kabisa kiafya.
Na baada ya yule madam kupata taarifa kwamba bwana mume wake ameshapona tayari, akaganda tu pale hospitalini, hataki kuondoka kwa sababu ya manesi bwana, akaja mkuku mkuku bwana, akamshika jamaa bwana, wewe tuondoke. Kumbe umekaa hapo unajifanya unaumwa, kumbe uumwi, unadanganya tu kila siku kwamba unaumwa, kumbe uumwi, umeshapona tayari, ila kwa ajili ya manesi ndio unajifanya unawataka unawapenda wao sana kuliko mimi, mpaka hutaki kurudi nyumbani. Sasa leo unaondoka, unaondoka, unaumwa na nini, utaenda kukulia huko nyumbani jamaa. Bwana sasa unanzalisha hii, unanzalisha, usimvute hivi basi, unanzalisha. Kabla nakuzalisha, ungetaka usizalike, ungerudi mapema nyumbani.
Okay, sawa bwana. Daktari aliwaita wale manesi bwana kuwauliza kwamba nimesikia tetesi kwamba kuna mgonjwa alikuwa hataki kuondoka kwa sababu yenu nyie manesi kwamba mnashiriki mapenzi na yule mgonjwa mpaka akagoma kuondoka hapa. Kwa hiyo hili jambo liwe tetesi, lakini ikiwa ni kweli iko hivyo, mimi nitafuta kazi na hamtaamini. Pale manesi wakaanza kujibisha pale, hapana bwana daktari, sisi hatuwezi kufanya hicho na kicho kitendo na mtu mwingine yote zaidi yako hapa hospitalini. Ya, mimi sijakataza kufanya hili jambo, fanyeni huko nje na hapo, lakini sitaki mfanye kitu chochote cha kipumbavu hapo hospitalini. Umenielewa? Na mnafanya na mimi kwa sababu mimi ni in charge. Lakini kama mimi nikitokea mtu mwingine sio in charge hapo kafanya hili jambo afu nikasikia, nijue kabisa mimi nitafuta kazi bila kujali. Wakajibebisha pale, ah dokta bwana, hapana, usifanye hivyo bwana, sisi hatuwezi kufanya kitu chochote na wewe. Sisi wote hapa sisi ni bibi zako, sisi ni wake zako, sisi ni warembo wako. Kwa sisi hatuwezi kufanya kitu na mtu mwingine yoyote. Yule madam sisi anatufuatilia kwa sababu analeta jealous, analeta wivu na mapenzi yetu sisi kwako. Analeta wivu na sisi tunapokuwa karibu na wewe. Sisi ni warembo kuliko, ndio maana analeta wivu. Akamwambia okay, iwe hivyo. Lakini kama ikiwa tofauti na hivyo, mimi nitafuta kazi na sitajali lolote kutoka kwenu. Sawa? Sawa.
Basi bwana huyu madam bwana alishauriwa na rafiki yake atafute ile sex toy bwana. Sasa hapa ndo ameshaipata ile sex toy. Sasa wakati dokta bwana amelala usiku, anashangaa mkewe anaugulia, anaugulia kimapenzi bwana. Akastuka, au vipi nani anaugulia kimapenzi na anafanya nini? Kucheki kwenye shuka mwanangu, anamkuta mke wake mwanangu anaendelea na shughuli yake bwana. Dokta akashangaa sana hapo akacheka, akamwambia ni wewe una jambo unalofanya ni la kijinga sana. Kwa hiyo unaona umepata mbadala wangu, natumia hiyo issue yako kama mbadala wangu, si ndio? Maana akamwambia sasa ndio hivyo, kwa sababu hutaki sasa mimi kunisatisfy, hutaki mimi kuni nani kunihudumia kimapenzi. Sasa mimi nitafanyaje? Inabidi nifanye hivi. Akamwambia okay, sawa, vizuri sana. Hiyo nimependa sana, hiyo nimeipenda sana. Daktari akamwambia hiyo nimeipenda sana mimi. Sasa cha kufanya hapo, wewe fanya mambo yako hapo, kimaliza badilisha kabisa mashuka. Kama Hebu unasemaje? Akamwambia sio nasemaje, wewe si ndo bibi wako. Endelea na bibi wako. Endelea na bibi wako kama unaona huyo ndo bora zaidi kuliko mimi. Sasa mimi ningefanyaje? Unafikiri mimi ningefanyaje? Bwana daktari akacheka pale kaondoka zake, akamwambia sasa madam amefanya haya kuona kwamba labda mwanamke wake anaweza kastuka kaona wivu, lakini kumbe mshikaji hata ajali wala nini. Mshikaji ajali chochote. Akamwambia okay sawa. Wewe fanya mambo yako, ukimaliza hapo change mashuka kabisa, nije kulala hapo. Mimi nenda zangu kulala sebleni sasa hivi. Daktari akashuka kitandani pale kaondoka zake kulala sebleni huko.
Okay, sawa bwana. Yule madam bwana akamfuata yule rafiki yake akamwambia bwana, da umenishauri bwana, lile wazo nilifanyia kazi, lakini bado mume wangu badala ya kuonesha wivu ameendelea tena kunikejeli bwana, tena ananicheka kabisa na pale jambo nilikuwa nalifanya bwana. Akamwambia hivyo ndio ilivyo, taratibu taratibu tu, usijali, endelea kuvumilia, endelea kufanya hivyo hivyo, atasikia wivu tu. Akamwambia hapana, mimi nimechoka bwana na hii hali inaendelea. Mimi nadhani sasa ndio nataka niachane nayo bwana, mimi nataka niachane na huyu jamaa. Yule akamwambia sawa, lakini ni wakati sahihi wa kufanya hilo jambo kwa sababu amekutesa kwa muda mrefu sana. Kama umeamua hivyo ni bora kufanya hivyo ili uendelee na maisha yako. Basi aliamua kuachana na hilo jambo, akafuata kama ushauri wa rafiki yake alivyomwambia. Lakini nyuma ya pazia nini kinaendelea? Sababu daktari alikuwa anaendelea bado kufanya mambo ambayo alikuwa anaendelea nayo hospitali, na akifika nyumbani hana cha kusema chochote kingine, hana cha kufanya chochote kingine, bali anawaza hospitali na namna anavyowatreat wagonjwa ni vile anavyojua yeye.
Na
Okay, sawa bwana. Baada ya Matron kuona kile kinachoendelea pale hospitali, ile drama bwana ilimchosha pale bwana, akaona isiwe shida hapa, ngoja ni mwajiri nesi mwingine, nifanye mpango nilete nesi mwingine hapa hospitali, pengine huyu anaweza akaja kuwa tofauti na hawa, huyu anaweza labda akanipa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kwa hawa wawili ambao wako hapa, maana washakuwa marafiki na kila mtu anayefanya ujinga hawezi kuniambia ujinga mwenzie. Okay, akamleta nesi mwingine bwana, bila kujua kumbe Matron bwana amemletea dokta yule mwanamke mwingine bwana, amemuongezea demu mwingine bwana, kama demu watatu bwana. Sasa sikiliza, huyu nesi mpya kituko ambacho amekuja nacho hapa mwana. Basi bwana Matron aliwaita wale manesi bwana, akawaelekeza kwamba bwana, huyu mwenzenu namtambulisha mpya hapa huyu, na itabidi mumpe ushirikiano kama kawaida, mtafanya naye kazi hapa, naye atakuwa nesi kama nyinyi. Sawa, wale wakasema sawa, haina shida, wakatoka pale. Walipofika pembeni bwana, wakaanza kuteta wenyewe sasa. Ah, hey, huyu alikuja sasa hivi mrembo, ametushinda mpaka sisi. Mmoja akamaind akamwambia, we huyu anishinda urembo huyu. Huyu mimi anishinda kabisa urembo, acha kumsifia sifia kijinga hapa bwana. Ah, mimi nakwambia tu kweli bwana, huyu lazima dokta akimuona huyu lazima atampenda tu. Ah, sawa ampende, atajua mwenyewe bwana. Tena namuonea huruma sana huyu nani huyo mke ambaye amemuoa. Maana anavumilia mambo mengi sana. Huyu dokta ni malaya sana. Wale nani manesi wakawa wanaongea wenyewe conversation zao pale. Ah, huyu bwana ni malaya sana. Hata mke wake bwana ana uvumilivu sana. Wewe acha tu, sisi hata tujali. Hata wakija 10 waendelee. Sisi tupo pale pale kama kawaida, tuendelee na show kama kawaida, kwa sababu kama ni mke ana mke wake nyumbani watajua mwenyewe bwana dokta. Sawa sawa, ila huyu lazima tuataenda kwa dokta na dokta lazima atamuonja. Sisi tunajua hivyo.
Okay, sawa bwana. Yule nesi mpya bwana alipewa faili apeleke ofisini kwa dokta bwana. Anafika kwa dokta bwana, dokta anashangaa, bwana mtoto mkali sana leo kaja ofisini kwangu ni nani huyu? Anamuuliza wewe nani bwana? Akamwambia bwana mimi ni nesi mpya nimeajiriwa jana tumeanza kazi hapa. Dokta akadakia, okay, Matron aliniambia kwamba atajiri nesi mpya mwingine mtaongezeka hapa. Okay, sawa sawa. Basi karibu sana hospitalini kwetu bwana. Mimi naitwa Dr. Edwin, karibu sana hapa hospitalini kwetu, jisikie uko huru, fanya kazi vizuri sawa. Akamwambia sawa bwana, haina shida. Mimi naweza nikaondoka. Nimeleta tu document mara moja, nimeambiwa nirudi tena eneo langu la kazi. Akamwambia okay, sawa, haina shida. Mimi nashukuru, nimefurahi kukuona. Karibu sana Fiona hapa hospitalini kwetu.
Basi bwana, unajua dokta ni mtoto, ni mzee wa watoto bwana. Baada ya kumuona tule mtoto wa kike bwana, ile ofisini kwake pale tayari kashapagawa, yani kampenda kinoma noma, yani mtoto wa kike bwana. Kwa hiyo dokta mzee ameenda nyumbani kwake usiku kucha, anafikiria yule mtoto wa kike tu kwamba dai, yule mtoto mbona mkali sana na atoki kichwani kwangu, mimi nimemuelewa, lazima yule kwanza nipige kwanza, yani yule lazima nimweke sawa kwanza, mambo yangu yaende sawa, yani yule nishamuelewa sana. Ni dokta mawazo yote yamehama, yani kwa wale watoto wa kike manesi wengine anamfikiria nesi mmoja tu ambaye ni yule mgeni aliyekuja. Unajua tena huyu dokta amekaa mchafu sana, yani mambo yake ndio hivyo tena bwana.
Okay, sawa bwana. Dokta anafika pale reception anakuta manesi wote wamekaa pale wote watatu bwana, pamoja na yule mgeni akiwepo bwana. Akawasalimia pale alafu akamwambia yule nesi mgeni, letee faili la ward namba 4 la mgonjwa ambaye yupo ward namba 4, letee sasa hivi ofisini kwangu, nahitaji kumwattend. Sasa hivi niletee ofisini kwangu. Basi bwana, yule mtoto wa kike alichukua ile faili akaondoka zake. Wakati anatoka pale, wale wakaanza kusema, kuna usalama kweli kwa nakuelekea hapa, lazima dokta anacheza na akili zetu, lazima anaenda kumla mtoto wa kike sasa hivi asubuhi asubuhi hii, hapa haiwezekani. Wale watoto wa kike bwana nao wakaanza kuona wivu, hapana bwana, dokta hiki anachokifanya sio sasa, kwa sababu sisi tunapatikana sana siku zote hapa, ndio maana ametufanyia hivi. Akija mtu mgeni tu basi yeye anamvaa hapa, hapana, hapa lazima na sisi tuelekee huko huko. Basi bwana, wale watoto wa kike wakajipanga pale, wanataka nayo waende huko huko dokta, kwa dokta wakaone nini kinaendelea kwa yule mtoto wa kike.
Okay, sawa bwana. Wale manesi bwana wakawa wanajadiliana bwana pale. Yani matron anajifanya mjanja sana. Yani anajifanya hapa eti kamleta malikia au malaika wa kutulinda sisi. Kumbe kashaji yani kajidanganya tu kwa sababu huyo malaika mwenyewe aliyemleta ndio huyo anatafunwa na dokta huko ndani. Wakawa wanacheka pale.
Ila mimi mmoja akasema, ila mimi sikubali, hapa inabidi twende tukamuone dokta kule tuone nini kinaendelea kule. Akamwambia haina haja sikufanya hivyo kwa sababu kwanza huyu tusimuonee wivu, huyu ni mwanamume wa mtu, muda wote anatuacha, muda wote anafanya chochote anajisikia yeye. Kwa hiyo sisi tule tu pale tunapotakiwa kula basi, alafu tumwache na mambo yake.
Kwa hiyo sasa unasemaje? Twenzetu huko huko ndani. Ah, twenzetu bwana, na sisi tukapate kile anachokipata Fiona sasa hivi kule ndani. Twende. Basi bwana, yule nesi kashamaliza ujinga wake bwana, alikuwa anafanya na dokta kule ofisini bwana. Anarudi hapa reception kwa wenzake bwana. Anaanza kwa nani, kwa kejeli wenzake, anambia ah, leo nimeanza siku yangu vizuri sana leo. Nyinyi mmekaa tu hapo hamuelewi wala ni, lakini nimeshaanza siku yangu vizuri sana leo. Wenzake akasonya pale wakamwangalia vizuri. Unajua tena wanawake tena wanaonena wivu hapo kwa sababu wote wanashia mtu mmoja bwana. Yule dokta ni balaa sana, uchafu anaofanya hapa ndani bwana ni hatari sana.
Okay, sawa bwana. Wale watoto wa kike bwana walibebana pale, wale manesi wakatoka wakaenda mpaka kwa yule dokta ofisini bwana. Amefika kule anaanza kumlaumu dokta, anamwambia wewe vipi bwana, kwa nini unatudhalilisha sana bwana? Kila mwanamke anayekuja hapo namwangalia yeye tu, nataka kufanya naye mapenzi yeye tu, hata kutuheshimu tuheshimu. Haya, sasa hivi umefanya mapenzi naye yule, sasa hivi anajifanya kama queen hapa eh. Kwa nini unatufanyia hivyo lakini? Dokta anamwambia kwani nyinyi kuna vitu mlishawahi kuniomba nikakataa? Akamwambia hata kama, lakini ulichokifanya sio kizuri kabisa.
Basi bwana, kabla hajamaliza kuongea na daktari bwana pale ofisini, ghafla nashangaa yule Fiona anaingia bwana, yule nesi mwingine watatu anaingia pale kwa dokta bwana, akamwambia sikilizeni nyie, hamna mtu anayejifanya queen hapa. Mimi sijifanyi queen, sawa? Mimi niwaambie tu jambo moja. Wale wakastuka. Unasemaje? Kwani umejuaje kama tunaongea? Akamwambia sikilizeni waambie. Nyie msiwe kama mnajizima data. Huyu mtu ni mume wa mtu. Sawa? Kwa hiyo wote hapa hakuna mwenye haki naye. Kwa hiyo wote hapa sisi ni wezi. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kumfaidi wote watu watatu. Umenielewa? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wala nini. Mimi sina wivu wowote kwa sababu sio mume wangu. Na nyie pia acheni kuwa na wivu kwa sababu huyu ni mtu tuko huru, yeye ni mtu na mke wake kwa nyumbani kwake. Sisi hapa tule pale tunapoona tunafikia. Umeelewa? Kwa hiyo wote hapa, oya, mmoja akafunge mlango pale, sisi tuendelee kufanya mambo yetu bwana. Basi bwana, mmoja kweli kaenda kufunga mlango, wakaanza kufanya mambo yao ushenzi shenzi pale na dokta pale ofisini kwake bwana. Yaani hospitali imechafuka hatari, yani imechafuka.
Basi bwana, wale watoto wa kike baada ya kumaliza na dokta pale ofisini kwake bwana, wanatoka tu nje pale wakaanza kuanza kusifiana pale. Ah bwana, dokta noma sana. Ah dokta hatari sana. Yaani katupelekea moto watu wote watatu, alafu dokta anaonekana yuko strong sana. Yaani yule mke wake yule anafaidi sana yani eh. Yaani ghafla hajamaliza mwanangu anatoka matron pale. Matron anatoka anawaambia nyie vipi? Mbona mmesimama mnapiga soga saizi hapa? Inakuwaje hapo kwenye maeneo yenu ya kazi? Pale akamwambia ah, sisi ni wafanyakazi wote hapa. Kwa kuwa na relationship ya kuongea vizuri, kwani kuna shida gani matron? Anamwambia hapana, kila mtu anatakiwa aende kwenye sehemu yake ya kazi. Ondokeni hapa. Alafu wewe Fiona nitegemea wewe ndio utaongoza wenzako hapa, nimekuita hapa mgeni, nataka wewe ndio uongoze wenzako, alafu wewe ndio unakuwa kiongozi wa kutoka maeneo ya kazi na kuja hapa. Madam matron pale aka mind kinoma, akajua ah, hii issue unaoleta hapa mbona kama inisaidii kitu. Huyu mtu nilimleta naye mbona kama anajiunga na watu tena. Ah, yeye hajapenda kabisa ile hali yani kumuona yule nani nesi mgeni yuko pale na wale wameshaunganika tayari kwa marafiki.
Okay, sawa bwana. Baada ya yule matron kuona yule nesi aliyemleta pale kama ana behave tofauti, yani sio vile alivyomtegemea kwamba atakuwa upande wake na kuangalia wale wenzake, kama yuko tofauti kashaungana nao, kaona isiwe shida, akampigia simu yule rafiki yake ambaye alimuunganisha na yule nesi kwamba aje hapo hospitalini. Alipokuja pale yule anamlaumu mwenzake, akamwambia ah, bwana huyu nesi ulioniletea awamu hii ni noma sana, yani hasikii wala nini, yani mimi nimemuonya asiwe anaungana na wale wenzake, lakini yeye haelewi. Yule akamwambia ah, mbona mimi sijakutumia nesi yoyote, kwa sababu nesi ambaye nategemea kukuletea ni kwa bado sijawasiliana naye. Ah, mbona sasa kaja nesi hapa akasema wewe ndio umemwambia aje hapa afanye kazi hapa. Akamwambia hapana, hebu muite huyo mtu. Akaitwa bwana yule nesi Fiona yule mpya. Alipoitwa pale bwana, ah, madam akashangaa kumuona, wewe vipi? Imekuwaje uko hapa wewe? Kwanza dawa zako umechukua? Wanashangaa, ah, dawa gani tena? Ah, yule akaanza kuelezea pale, bwana sikilizeni, huyu mtu ni HIV positive. HIV positive huyu mtu. Kwa hiyo na huyu mtu anaumwa ukimwi. Kwa hiyo mtu ilibidi achukue dawa zake ndo aje nazo huko. Hakupaswa kutoka pale hospitali.
Basi bwana akaendelea kumsema yule Fiona pale, kwa nini umetoka pale hospitali bila mimi kuwepo? Kwa sababu ilibidi kwanza nisubiri nikupe dawa zako kabisa za kumeza ndio uondoke pale. Sasa wewe unashindwa kujua hali yako. Wale wakaniuliza kwani hali gani huyu? Akaambiwa bwana huyu anaumwa ukimwi huyu. Huyu ilibidi aondoke pale na dawa zake kabisa ndio aje hapa. Sasa inakuwaje sasa inakuwaje? Ah, wale wakaanza kustuka. Daktari kwanza akastuka. Mnasemaje ana ukimwi? Wale manesi nao wakaanza kustuka. Ana ukimwi kwa sababu watu tayari washashia wote mapenzi. Kumbe bwana, huyu mwenzao ambaye amekuja pale alikuwa ameathirika tayari na ugonjwa.
Oya mwanangu noma. Daktari anarudi nyumbani mwanangu anamkuta mkewe pale anapaki vitu bwana, aondoke, kashakasirika, kashachoka ile hali tayari bwana. Anafika pale bwana, mwanamke wake tayari anapaki vitu. Ah, wewe vipi mbona unapaki? Akamwambia mimi naondoka, nishachoka hii hali hapa yani. Akamwambia bwana nisamee jamaa, anaanza kumwomba mke msamaha. Nisamee sana mke wangu bwana, mimi najua nilikukosea sana. Najua mimi niliteleza tu, haya ni kibinadamu sio. Akamwambia hapana, wewe mimi ulikuwa unanikejeli kabisa hapa, hutaki hata kunigusa. Kumbe unaenda kulala na wanawake wengine huko. Sasa amekupa ukimwi sasa hivi unataka mimi nikae hapa nikae naye kwa ajili gani sasa? Nikae naye kwa ajili ya ukimwi wako umeupata. Wakati uko sawa, wewe ulikuwa unakataa kunigusa. Sasa hivi niache mimi niondoke zangu, niache na maisha yangu. Daktari analia kinoma bwana. Wewe nisamee mke wangu, mwanamke haelewi wala nini, kaamua kufungasha mizigo yake kaondoka. Daktari bwana anaachwa na ukimwi wake pale bwana. Mambo yote aliyoyafanya amemrudia yeye mwenyewe bwana. Alikuwa anafanya mambo ya kipumbavu yote ambayo alikuwa anafanya yale, lakini mwisho wa siku amemrudia yeye, amejikuta yupo na ukimwi na uchafu aliokuwa anaufanya. Haya ndo matunda yake bwana.
Basi na mwanamke bwana hajaamua kumsikiza dokta kabisa, yani yeye kabeba mizigo yake katoka zake kaondoka zake, yani kaamua kuvunja ndoa na kuondoka zake, aendelee na maisha yake mengine bwana. Dokta akajikuta akabaki peke yake na ugonjwa wake wa ukimwi na
Stori yetu hii inaishia hapa bwana, lakini huu ni mwanzo tu wa stori nzuri nyingine ambazo zitakujia kutoka hapa. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na kuwasha kengele ili tuendelee kuwa pamoja. Msimuliaji wako ni Sabari na hii ni Movies Flash TV. Asante kwa kuwa nasi.